Na ni dhahiri ya kwamba sisi tumerudi nyuma. Lazima tujue kati ya hao watu wanaotaka uongozi ni nani atatengeneza ajira kwa vijana ambao wanatoka katika vyuo vikuu, na ni nani ambaye atakuwa friendly kwa vyama vya wafanyikazi ili majadiliano ama mipango ya dhuluma kama ile ya SRC iondolewe. Tuwe na mrengo ule ambao unakubali zile conventions zinazopitishwa na International Labour Organization kwa ajira, kwa mambo ya kazi, mambo ya social security na mambo ya kuangalia mazingira ya wafanyikazi wanafanyia kazi ndani yake, ambayo katika ILO inajulikana kama decent work. Na kazi ile mtu anafanya kazi ni kazi ambayo itawezesha yeye pamoja na familia yake kuishi na kusomesha watoto na kujimudu. Sasa hivi tunavyosema, bei ya vitu imeenda juu, ingawa inasababishwa na mambo mengi ya nje ya kuongeza mambo ya mafuta, bei ya mafuta na nini.